Shukuruni sana. Kwanza mmenijali kwa kutambua kwamba hapa tuna mwanachama wetu na ambaye vile vile ni kiongozi.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi nimealikwa kwenda kwenye kilele cha miaka 45 kinachofanyika kitaifa kule Mara, lakini nimetoa udhuru sana matatizo ya mgongo, kusafiri mpaka kule tapata tabu, lakini nimewapelekea viongozi salamu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa ninyi ambao mmetembelea, mnanitembelea, nataka tu niseme nimetoa salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa viongozi wetu wa staafu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti yake, viongozi wa chama ngazi zote, matawi, mashina, kata, kwa kutimiza miaka 45. Ni jambo jema na tunamshukuru Mungu.
Sana sana.
Mimi nimepata bahati kwa sababu nilihudhuria, nilikuwepo kwenye mkutano uliovunja vyama wakati vinajivunja vyenyewe. Bana CCM na Afro wamejivunja wenyewe kwamba kwa hiari yetu tunajivunja ili tuzae chama kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Sasa moja ya azimio ambayo ni azimio kubwa sana lililopitishwa na mkutano ule, na namshukuru Mungu kwamba nilikuwepo,
Oh.
kwamba yale mambo mabaya yaliyokuwa yanafanywa na TANU na Afro Shirazi Party
Pati.
tuyaache,
Sawa sawa.
na yale mambo mema yaliyofanywa na TANU na Afro Shirazi yarithiwe na CCM.
Sawa sawa.
Labda nirudie tena yale maana sio kwamba chama kinafanya mambo mazuri tu, yako wakati mwingine mambo mengine sio mazuri, mabaya yanafanyika. Kwa hiyo moja ya azimio ambalo nalikumbuka ni kwamba yale mambo yote mabaya yaliyofanywa na vyama vyetu hivi TANU na Afro Shirazi Party basi tuachane nayo, lakini yale mambo mazuri yaliyofanywa na TANU na Afro Shirazi Party twende nayo.
Na sawa.
Sasa unaweza kwa muhtasari ukasema ni yapi yale mambo ambayo ni ya hovyo hovyo yalikuwa yanafanywa na vyombo hivi? Ni kutokekemea rushwa. Rushwa ilikuwepo, lakini
Haikukemea.
ndio maana katika zile ahadi za mwana CCM nasema rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Kwa hiyo wanachama watano walikuwa wameapa kwamba rushwa ni haramu, lakini kuna ushahidi kwamba watu wengine wamepokea rushwa. Kwa hiyo tukasema jambo hilo hapana.
Hapana.
Jambo lingine ambalo tumesema hili hapana ni majivuno. Mtu anajivuna. Na rafiki yangu Baba Askofu Show anawaita watu wanaojivuna, anawaita vifutu, wanafutuka. Hilo hapana, majivuno. Ndio maana tukasema kiongozi wa CCM asiwe na majivuno.
Sawa sawa.
Jambo lingine, ukaripiaji, kwamba kiongozi asiwe mkaripiaji, unakaripia watu. Tukasema jambo hilo hapana.
Hapa.
Ubadhirifu tukasema hilo hapana.
Sawa sawa.
Majungu tukasema hapana. Ni baadhi
Ya mama.
mabaya ambayo tumesema hayo hapana.
Hapana.
Lakini yako mambo mazuri ambayo yamefanywa na TANU tukasema hayo tuyadumishe. Kwa hiyo katika kusherehekea miaka hii 45, na wote tulikuwemo, tunaona kwamba viongozi wetu wa CCM na ninyi wote mkiweko hapa mmejitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba sasa mnakuwa watumishi wa watu, mnasikiliza shida za watu.
Za watu.
Na hayo ni maneno ya mwalimu mwenyewe. Mwalimu alisema kwa kuwa sisi ni viongozi wa watu na chama chetu ni chama cha watu, basi hakuna shida yoyote ya watu ambayo mtu anaweza akasema haituhusu.
Cha watu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Anasema Kwa kuwa sisi ni viongozi wa watu na chama chetu ni chama cha watu, basi hakuna shida yoyote ya watu ambayo twaweza kusema kuwa haituhusu.
Wa watu. Cha watu.
Akikujia mtu amekuja kwa mwenyekiti wa kata ana tatizo la ardhi, usiseme hilo sio tatizo langu. Unamwambia nenda, njoo kesho kutwa, wewe utafute majibu ya tatizo lake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Viongozi wanatakiwa kutafuta majawabu ya matatizo ya watu, sio kumwambia halinihusu.
Ya watu.
Maana ukimwambia halikuhusu atakwenda kwa viongozi zaidi ya sita. Maana atakwenda kwa balozi atasema halinihusu. Atakwenda kwa mwenyekiti wa tawi halinihusu. Anakwenda kwa afisa mtendaji wa kata halinihusu.
Halimuhusu.
Anakwenda kwa diwani halinihusu.
Halimuhusu.
Linamhusu nani?
Nani?
Afisa elimu wa mkoa. Huyo mwananchi anatoka huko Bunju, mwanachama wa kawaida, anamjua afisa elimu wa mkoa?
Hawezi.
Kwa hiyo lazima viongozi watafute majawabu ya shida za watu.
Za watu. Safi sana.
Ndio maana Mwalimu akasema kwa kuwa sisi ni viongozi wa watu na chama chetu ni chama cha watu, basi hakuna shida yoyote ya watu ambayo twaweza kusema haituhusu.
Ndio. Cha watu, ndio. Haituhusu. Safi sana.
Kwa mimi nataka kupongeza viongozi wa CCM. Mimi nimekuwemo.
Ni kweli.
Mimi nimekuwemo. Ninawaona kule kuhangaika kwenda kutembelea kukagua miradi ilani ya CCM. Kule ni kwenda kushughulikia matatizo ya watu, ni kwenda kuona. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wewe bado ni gani? Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema tekelezeni ahadi, kwa sababu ahadi ni zenye kuulizwa siku ya Kiyama, sio mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni ahadi, kwa sababu ahadi ni zenye kuulizwa siku ya Kiyama. Simu wanayo ilani, na katika ile ilani kuna vitu wameviahidi na wanajua kwamba 2025 wanakwenda kwenye uchaguzi. Sasa mnapokwenda si lazima mseme tumetekeleza. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia ahadi ni heshima, kabla hujaitoa unaipima.
Sawa sawa.
Maana watu wanasema ahadi ni deni. Hapana, ahadi sio deni, ahadi ni heshima. Kabla hujaitoa unaipima. Je, hii ahadi naitoa nina uwezo wa kuitekeleza? Kama una uwezo wa kuitekeleza una ahidi. Kwa Chama cha Mapinduzi kinayo ilani, na humo kwenye ilani ndio mmejaa ahadi. Kwa mimi nataka kuwapongezeni, maana hata sasa hivi mnatoka kupanda miti, mmekwenda kuangalia madarasa yamejengwa, mmekwenda kuangalia je, miradi ya maji inajengwa.
Ni kweli. Ni kweli. Yamejengwa, ndio. Ndio.
Maana ninyi ndio mmesema tutawatua wanawake ndoo.
Ndoo, ndio.
Sasa utawatua ndoo wakati wewe umekaa ofisini? Kwa mimi nataka niwapongeze kwamba mmejitahidi katika kipindi chote hiki kutekeleza ahadi za kwa wananchi, lakini vile vile mmetekeleza kwa vitendo maneno ya Baba wa Taifa kutafuta majawabu ya shida za wananchi, kwa sababu ninyi mwa 2025 mnataka kwenda kuomba tena ridhaa.
Haiwezekani. Za wananchi. Ni kweli.
Mtakapokwenda kuomba ridhaa mtaulizwa, mliahidi hiki, mliahidi hiki, mliahidi hiki, je, mmetekeleza? Kwa hiyo jitihada hizi mnazozifanya sasa ndiyo zinazowasitengenezea njia ya kushinda uchaguzi 2025. Kwa hiyo mnafanya vizuri.
Asante sana.
Mnafanya vizuri.